Inaonyesha ya kwamba tunakutumaini wewe peke yako. Na kwa nasema yani tunakutumaini wewe peke yako. Hata kama umeenda kwenye ibada za miungu, ukishatoa sadaka, maana yake unaonyesha kwamba tumaini langu liko hapo. Usingekuwa na tumaini, usingetoa sadaka. Usingekuwa na tumaini, usingetoa sadaka. Kwa unaonyesha kwamba una tumaini. Lakini pia unasema ninakuhusudu moyoni. Ninakuhusudu. Sasa kuhusudu si hicho Kiswahili tunakiwekaje kwamba ninakuhusudu? Yaani sasa mtaani kuna lugha wanasema nimekuvulia kofia. Yaani wewe nimekuvulia kofia. Yaani nakuhusudu moyoni. Sijui sasa hiyo lugha tutaiwekaje, lakini elewe namna hiyo kwamba ni kama yani nimekuheshimu moja kwa moja. Yaani nimekupigia magoti wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Zaburi ile 52 mstari wa 23. Zaburi ya 52 ule mstari wa 23. Zaburi ya 52 ule mstari wa 23. Tamani niende kwa haraka ili nimalize hivi ambavyo. Zaburi ya 50, amina. Andika Zaburi ya 50, sio 52. Zaburi ya 50 ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Nitakaona hilo neno anaposema atoaye dhabihu za kunishukuru ananitukuza, maana yake ananiabudu ndani yake. Sema amen. Sema amen. Angalia ile Mithali 3:9. Ile Mithali 3:9. Kitabu cha Mithali sura ya 3 ile sura ya 9. Biblia inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana. Kwa hiyo ninapotoa sadaka ninaonyesha heshima. Sema naonyesha heshima. Sema naonyesha heshima. Naonyesha kwamba ninamwabudu, ninamtii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nisipotoa sadaka ninaonyesha nini? Kinyume cha heshima ni nini? Ni dharau. Kinyume cha heshima ni dharau. Sasa kama anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako, kwa sadaka zako, kwa mali zako alizokupa. Kwa hiyo nisipotoa maana yake nimedharau. Sasa fikiria, ukimdharau yule aliyeshika uhai wako, maana yake yeye akiamua kukudharau unaiona kesho. Nakuuliza, Mungu akisema ninakudharau, utaiona kesho? Utafika kesho? Na wauliza wapendwa watu wa Mungu, Mungu akiamua kukudharau kesho utafika? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa sadaka yako. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni wazi kwamba Mungu anakuheshimu. Hebu fikiria ukasikia sauti Mungu anakuambia, ala wewe mtoto tuheshimiane. Ushakuona mzazi anasema mtoto tuheshimiane? Ni baba yako, ni mama yako akwambia, ala tuheshimiane. Unataka kufanya nini hapo? Ni kitu gani kitaingia ndani yako? Unatafuta kujua ni wapi nimeonyesha dharau, ni wapi nimeonyesha dharau, ili niweze kutengeneza. Kwa sababu ukiendelea namna hiyo unaweza usile ugali wa jioni, au ukatambiwa tafuta mahali pa kulala. Wewe si unanidharau? Ana mzazi anakuambia tuheshimiane, wewe mtoto tuheshimiane. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotoa hiyo sadaka maana yake umemheshimu Mungu, maana yake ni kama umemvulia kofia, umempigia saluti. Lazima likae ndani ya moyo wako. Jambo la tatu. Jambo la tatu, sadaka ni takwa halali la kisheria. Ni takwa halali la kisheria la katika Ulimwengu wa roho. Halali sadaka la kisheria la kiibada katika ulimwengu wa roho, pande zote mbili, pande zote mbili. Sema pande zote mbili, sema pande zote mbili. Kwa hiyo nakwambia sadaka ni takwa la kihalali la kisheria la kiibada. Ninaposema pande zote mbili, maana yake upande nilikuwa nakwambia ni takwa halali la kisheria la kiibada pande zote mbili. Kwa Mungu ni takwa halali la kisheria la kiibada, lakini pia kwenye ibada za ufalme wa giza sadaka ni takwa halali la kisheria, ni takwa halali la kisheria la kiibada. Kwa unataka kutimiza ibada yako, sadaka ni takwa halali la kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Upande wowote ule, upande wowote ule kunataka sadaka, kwa sababu ni dai, ni dai. Kila ibada inadai sadaka, kuna dai sadaka, iwe ni kwa Mungu wetu aliye hai katika Yesu Kristo, kuna dai sadaka. Kwa hiyo sadaka ni sheria, wala si ombi kwenye ibada, sio ombi. Sasa kwetu kwa Mungu kanisani, unajua sisi tunatoa kwa hiari, ndivyo ndicho kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tutoe kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Ukishaanza kulazimishwa, hiyo inakuwa sio sadaka, inakuwa ni kodi. Lakini upande mwingine hawatoi kwa hiari, wanatoa kwa lazima na kwa kupangiwa. Nakwambia hawatoi kwa hiari, wanatoa kwa lazima na kwa kupangiwa cha kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze jambo dogo, sio dogo, ni kubwa. Unajua Mungu ametutoa mbali. Enzi zile za ujinga zile ambazo Biblia inasema Mungu alizifanya kama zo. Nakumbuka wakati fulani nyumbani kwetu kuna wakati nilitumwa niende kwa mganga. Usicheke. Na wewe yamkini kuna ambayo ushaifanya, kwa sababu hujawahi kufanya, hujawahi kusema, mimi nasema. Na mganga alikuwa na uhusiano na sisi. Baba alikuwa anamuita sio shangazi. Kuna jambo nilitumwa. Alafu nilipofika, nilipoanza kuzungumza, akaonyesha mikono namna hii. Weka ndio ibada ifanyike. Bila kuweka chochote hakuna ibada. Kama ulishakwenda kwenye hizo madhabahu, utaona kabla hakijafanyika chochote lazima udumbukize kitu, lazima utoe kitu. Si ni kweli jamani? Wale ambao ulishakwenda mnafahamu na usijifiche. Haleluya. Ningeuliza hapo wale hapo wameshakwenda, una ujasiri wa kunyosha? Mimi nishakwenda, ninakwambia kitu cha kweli. Kwa hiyo ni takwa halali la kisheria. Tena kule sasa upande mwingine wanatoa kwa kupangiwa na kwa lazima. Nilisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anaeleza ushuhuda wake alivyokuwa upande wa giza. Alikuwa ni mchawi aliyekuwa amekubuhu upande wa giza. Sasa kama anaeleza ushuhuda wake, nilikuwa nasoma kwenye na nilikuwa namsikiliza, nafikiri kama miaka ya 80 huko kuelekea 90, miaka 80 huko. Anasema hivi, walikuwa wakienda kwenye zile ibada za ufalme wa giza, na jambo la kwanza alikuwa anasema hiyo ibada lazima unavua nguo. Alafu kama ulienda kanisani kawaida ukatoa sadaka kule kanisani, jambo la kwanza unapigwa fimbo. Unapigwa fimbo ukikana ile sadaka ulioipeleka kule, unachapwa sana. Na anasema kulikuwa kuna kiongozi wa ibada anaitwa Kiranja wa Tabia. Ukichapwa bila kulia, unachapwa sana ili ulie utoe machozi.
Machozi yalikuwa yanaonyesha kujutia kutoa sadaka kule kanisani. Wewe ulishawahi kujutia kutoa sadaka kule wengine? Kwa anasema kujuta lazima machozi yatoke. Usipotoa